Tumerejea tena kwa kishindo, mpenzi mtazamaji, baada ya kumeza tama la maji, na hapo awali tumekuwa tukishughulikia kuhusu swala ama kuhusu changamoto ambazo wanafunzi wanapitia pamoja na walimu katika kule kufunzwa na ufunzaji wa Kiswahili pale darasani. Jengoni tuko na magwiji kutoka shule mashuhuri ya Rufin. Mmoja anaitwa Fred na mwingine anaitwa Yusufu almaarufu Joseph. Karibuni tena magwiji. Hapo awali Yusufu, ulikuwa unashughulikia kuhusu zile changamoto ama zile tetesi ambazo wazazi ama yale maswala ambayo wazazi wanafanya kule nyumbani kudororesha lugha ya Kiswahili.
Tumekaribia.
Naam.
Na labda kidogo nimpokeze Fred. Zile changamoto, wewe ni mzazi kule nyumbani, mwalimu ama mzazi anazungumza Sheng, mwanafunzi ama anasusia kutofanya kazi ya mwalimu, wewe unachukuliaje swala hili?
Naam. Ni kweli kuwa sisi kama wazazi, mbali na kuwa walimu, tunachangia pia wanafunzi wetu kutokuza lugha hii ambayo ni nzuri sana.
Naam. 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 Mhm.
Mwanafunzi anapokosa kufanya kazi, ileti kuwa ile dhana nzuri kwa mwalimu, sababu itafanya kuwa mwanafunzi awe na ile uzembe, na siku zote tunajua kuwa ajizi ni nyumba ya njaa.
Naam. Mhm. Naam. I see.
Na tunapokuza hivyo, alama zake katika lugha ya Kiswahili inadorora.
Naam.
Inapodorora, mzazi anapokuja pale atakuwa na tetesi kuwa mwanafunzi wake afanye vyema.
Naam.
Kwa hivyo ni vyema sisi kama wazazi pale nyumbani tuwahimize watoto wetu kujaribu kukuza ile lugha ya Kiswahili.
Naam.
Sasa kuna vipindi vingi, KUTV iko pale, kama ni mtoto mdogo ambaye bado hawezi akakuza mawimbi ya lugha, kuna vile vibonzo vya Kiswahili.
Mhm.
Tujaribu kutumia vibonzo ili wanafunzi pia waweze kukuza lugha ya Kiswahili wanapokuwa pale wadogo.
Naam.
Natumai tukifanya hivyo tutakuwa tunahimiza wanafunzi wetu na watoto wetu kuwa lugha hii pia ni lugha nzuri.
Mhm. Mhm.
Na tukumbuke kuwa lugha hii sahihi inatumika sambamba na Kiingereza katika shughuli za ofisi, kwa hivyo ni lugha rasmi pia.
Mhm. Naam. Naam.
Na kwa hivyo ni vyema tuikuze pale nyumbani ili isidorore.
Mhm. Naam. Wanikumbusha katuni mbalimbali ambazo tulikuwa tukichora shuleni. Jamaa anachora katuni akiweka labda amemchora jamaa fulani ana pua kubwa, alafu anafanya mambo yake pale kwa kutumia lugha ya Kiswahili na wanakula.
Ni kweli vibonzo vinashirikisha. So unapoangalia kuwa pale kwa Taifa Leo kuna ile uandishi wa insha pale kushindana.
Naam.
Ni vyema pia tukikuza wanafunzi wetu katika mashindano ya uandishi wa insha ili tuweze kuona kuwa wanafikia wapi kulingana na kiwango chao.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo lugha hii sahihi ni lugha ambayo inastahili kukuzwa zaidi, japo imepiga hatua kulingana na hapo nyuma.
Naam. I see. Naam.
Na tunashukuru hatua iliyopigwa, na tunapinza pia serikali iendelee vivyo hivyo tu kukuza lugha hii.
Mhm. Wow.
Naam.
Tumezungumzia changamoto, labda ni suluhu gani ambazo ungependa kushughulikia?
Ukiangazia baadhi ya suluhu za kuzingatia, kuna hizi filamu ambazo zimeendelezwa kwa lugha ya Kiswahili.
Naam. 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 Mhm.
Wanafunzi wengi hawapendi kuzitazama, wanapenda zile tu nyingine.
Naam. Mhm. Mhm.
Tukiwahimiza waweze kutazama zile filamu ambazo lugha ambayo inazungumzwa ni Kiswahili, Kiswahili sanifu.
Naam. Mhm.
Kidogo zile za kuvutia ambazo zitawafanya wazifuatilie pia itakuwa ni vyema.
Mhm.
Itakuwa ni vyema.
Naam.
Alafu majarida ya hadithi fupi fupi pia, wazazi wakiwanunulia wanafunzi vitabu ambavyo havina hadithi ndefu ndefu.
Mhm. Naam. Mhm.
Unajua hadithi ikiwa ndefu sana kidogo yule ambaye unamtazamia awe na uchu na hamu kidogo ataipoteza.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa labda makala mafupi mafupi ya Kiswahili cha kuvutia kwa hawa wanafunzi yatawafaa.
Mhm. Mhm.
Naam.
Labda kwa kunusisha tu swala la ile kusuluhisha zile changamoto tunazopitia pale darasani na kufunza Kiswahili. Swala la insha, munafanyaje pale? Kwa mfano mwanafunzi, nasikia wanafunzi wanapata 35, 37 na 8, inakuwaje mpaka mnapiga zile hatua?
Ni sehemu ambayo ni muhimu katika lugha ya Kiswahili.
Naam. Mhm.
Kumbuka ina alama za bure 40.
Naam.
Na tunajua kuwa tunapofunza insha kuna vile vipengele ambavyo unastahili kuwa wanafunzi wanavielewa vizuri.
Mhm. Naam.
Ile maudhui alama 20, ueleze kuwa maudhui ni nini kwa kina.
Mhm. Mhm.
Kuna ile msamiati na matumizi wake.
Naam.
Watumie msamiati, si mabonge ya maneno yale ya kawaida tu kwa fani ambayo inastahili.
Naam. Mhm. Mhm.
Alafu kuna ile muundo na mtindo, ni aina gani ya insha inayoandikwa, ni barua, ni hotuba ama ni insha huru, ama simulizi.
Naam. Mhm. Mhm.
Alafu kuna ile kipengele ya mwisho ambayo ni alama za bure, mtiririko na mshikamano.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo unapofanya hivyo na unapopatia Insha tofauti tofauti.
Mhm. Naam.
Itakuwa inakuza lugha yao na inakuza pia ule ubunifu wao katika kuandika insha.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vyema pia walimu waweze kukuza sehemu hiyo.
Mhm. Mhm. Naam.
Tunaposahisha pia wanafunzi waweze kuona vipengele hivyo katika karatasi zao ama katika vitabu.
Naam. Naam.
Kwa nilipata ngapi kwa maudhui, nilipata ngapi kwa msamiati, ili unapofanya marudio aweze kujua kuwa nina udhaifu sehemu hii ama nina ulegevu sehemu hii.
Mhm. Naam. Mhm.
Anapofanya hivyo utakuwa unamkuza siku moja baada ya siku.
Mhm. Mhm.
Ifikapo mwisho, ipo siku atafurahia.
Mhm.
Naam.
Umenikumbusha zama zangu jamani, wanachafua mbaya. Kaka Yusuf,
Naam.
suluhisho ya pili bwana amezungumzia Fred, labda tuzamie kidogo mzazi kule nyumbani, tunarejea skuli, walimu, kila mtu ana wasiwasi kama mwasi, kila mtu moyo unampapa.
Naam, naam. Naam. Aha. Naam. Naam.
Inakuwaje, utamwelezaje yule mzazi pale nyumbani? Labda kwa sababu tunarudi, ni yepi ambayo ungependa kumweleza yule mzazi na yule mwanafunzi ambaye anarejea, labda awe ni wa chuo kikuu ama awe ni mwanafunzi wa shule ya msingi ama sekondari?
Naam. Aha. Mhm.
Naam.
Pale nyumbani mzazi ukiwa pale, hakikisha yule mwanafunzi umemleta karibu, mawazo yake yaelekee kule kurudi shuleni. Kidogo kama ni vitabu, kuna vile ambavyo vinahitaji kununuliwa, nenda pale sokoni upate kuvinunua. Kuna vile ambavyo vimeelekezwa na walimu, kama ni cha insha, insha elekezi, vingine na vingine vingi, amtafutie vile ambavyo anahitaji ili awe na ule utayari wa kurudi shuleni. Na mengine mengine ambayo kidogo yanawasibu, wacha mawazo yatoke kule, maanake tunajua mwaka ukianza una mengi, lakini kwa sasa mawazo yawe tayari kurudi shuleni.
Mhm.
Naam.
Kaka Fred, na utamwelezaje yule mzazi? Labda pia serikali pia kidogo uchangie, maanake serikali, jamii, jamaa, walimu, sote tunashughulikia swala la elimu kwa mwanafunzi sako kwa bako, sio eh?
Naam.
Labda umweleze yule mzazi ama mwanafunzi kule nyumbani.
Natumai baadhi ya wazazi wanafanya vyema, siwezi kushurutisha kuwa wafanye vyema.
Mhm. Mhm.
Jinsi alivyosema Bwana Yusufu ni kwamba yale mawazo ya mwanafunzi yaregeshwe pale shuleni.
Mhm. Naam. Mhm.
Na pia ni vyema sisi kama wazazi tuzungumze na wanafunzi wetu ambao ni watoto wetu kuhusu shinikizo la marika.
Naam. I see.
Kwa Kiingereza unasema peer pressure.
Mhm.
Japo ni vyema kuwa na marafiki, lakini tuteue marafiki kwa kudadisi, kwa kuchunguza zaidi, ili ujue kuwa ni marafiki yupi ambaye anaweza kunifaa wakati wa mvua na wakati wa jua.
Mhm. Mhm.
Pili, serikali naipongeza, imefanya vyema.
Naam. Naam.
Kuna vitabu vingi vya Kiswahili siku hizi kwenye maktaba ya serikali yenyewe, na pia katika shule tofauti tofauti serikali imeweza kununua vitabu tofauti tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Tuna vitabu ainati vya kutumia katika Kiswahili.
Mhm.
Changamoto itakuwa kwa wale wanafunzi wetu ambao wanaenda kujiunga na kidato cha kwanza wala maliza darasa la 8.
Naam.
Ni vyema pia waende pale wajue kuwa masomo ni yale yale.
Mhm.
Kama ni sayansi imebadilishwa tu, sasa si sayansi, umesema ni biolojia na kadhalika. Kwa hivyo mambo ni yale yale tu, hakuna kitu kilichokuwa tofauti. Kwa hivyo ni vyema kama mwanafunzi mawazo yawe pale, ajue kuwa yote ni rahisi kama kula papai kwa kijiko, hakuna la ziada.
Naam. Naam. Mhm.
Naam.
Swala la nidhamu kurejea skuli unazungumzia yepi?
Naam. Kidogo wanafunzi wanaporejea shuleni wanafaa kujua ya kwamba nidhamu ni swala la maana sana.
Mhm. Naam.
Manake bila nidhamu huwezi fanya lolote.
Naam.
Siku za usoni zinategemea nidhamu.
Mhm.
Hivyo basi pale nyumbani mwanafunzi anapotoka akija shuleni ajue ya kwamba kila dakika na kila wakati anafaa kufanya lile ambalo anahitajika kufanya wakati ambao unafaa, na angalie pia anafanya hicho kitendo na nani.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Aha. Na bila shaka akizingatia nidhamu, ufanisi ataupata.
Mhm. I see.
Vile vile asiseme eti kwamba amefika shuleni anasahau.
Mhm.
Baadhi ya wanafunzi baada ya kutoka nyumbani wakifika pale shuleni wanasahau, wakipata wale wenzao wanapata lile shinikizo kwamba sasa mzazi hayupo, alafu wataanza kufanya wanavyojua na wanavyoelekezwa na wenzao.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. I see.
Sasa ni vyema mwanafunzi apate mwelekeo ambao unafaa na vile vile azingatie yale ambayo anapewa na walimu na wazazi.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Naam.
Labda kuhusu swala la ushirikiano, Waswahili wanasema udugu wa nazi kutania chunguni.
Kweli kabisa.
Unaweza vipi kumshirikisha yule mwalimu ama mzazi na yule mwanafunzi. Mawazo yako ni yapi kuhusu swala la ushirikiano kwa ujumla?
Ni ukweli kuwa wawili si mmoja, na ni vyema kuwa kama mzazi awe huru na mtoto wake ambaye ni mwanafunzi, jinsi ambavyo walimu huwa huru na watoto wao wanapokuwa pale shuleni wakati mwingi.
Naam. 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 Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni vyema mzazi, ule ukali wa simba usiwe pale nyumbani sana, tuweze kuongea nao kwa mapana na marefu kuhusu jinsi jamii ilivyo.
Mhm. Mhm. Naam. Mm. Mm.
Kumbuka kila siku ni hatua ya kusoma.
I see.
Tunasema kuwa elimu ni bahari haina mwisho. Kwa hivyo ni vyema kama mzazi kushirikiana na mtoto kwa ukaribu, tuwe na ukarimu na pia tuwe na utu.
Mhm. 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 Mhm.
Kumbuka mtu bila utu si kitu bali ni kutu.
Mhm. I see.
Shukran.
Umesema serikali inawezaje kushughulikia swala hili la kurudi katika shule? Nasikia juzi kidogo kulikuwa na mshike mshike kiasi kuhusu swala la elimu na serikali. Labda uzungumzie kidogo.
Kidogo serikali inafaa kuwa wazi
Naam.
katika baadhi ya maswala nyeti ambayo kidogo yanawakwaza wazazi ama wazazi wanaona yakiwa kizungumkuti, haswa haya maswala ya mtaala mpya na hii elimu ya mfumo mpya wa elimu.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kidogo wazazi wanakuwa na jakamoyo kidogo.
Mhm.
Naona ni vyema kupitia Wizara ya Elimu serikali ije peupe na kidogo iwape wazazi mwanga.
Naam. Mhm.
Baadhi manake wengi wao hawana ule ufahamu kabisa kuhusu hasa ile junior secondary.
Naam. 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 Mhm. Naam.
Kidogo sasa wanafaa kuhamasishwa vyema ili wanapowaachilia watoto wao kurudi shuleni wana uhakika ya kwamba mtoto ataelekezwa hivi na vile vingine.
Naam. Mhm. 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 Fredi, kidogo swala la uchumi pale nyumbani kwa mwalimu ama yule mzazi, unaweza kuzungumza nini kuhusu swala la uchumi na taaluma?
Uchumi ni swala ambalo ni muhimu katika jamii.
Mhm.
Japo anasema kuwa siku zote hatuwezi kuridhika kama binadamu.
Naam.
Kwa hivyo ni vyema tuchukulie vile jinsi ilivyo.
Mhm.
Hali ya binadamu anajua hali yake mwenyewe.
Naam.
Isiwe shinikizo, isiwe tatizo kuwa sababu ya uchumi watoto wetu wasiende shule.
Mhm. Naam.
Ni vyema tujinyime, sababu elimu ni muhimu sana katika jamii.
Mhm.
Ndiyo akiba pekee atakayompatia mtoto wako unapokuwa umekosekana pale. Kwa hivyo ni vyema kuwa japo uchumi umekuwa mgumu, ndio kwa kila mtu, mpaka kwa rais mwenyewe ulisikia akisema hivyo.
I see. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni vyema kuwa tuvumiliane tu ili tuweze kuhakikisha kuwa dau hili letu la elimu limesonga mbele.
Naam. Naam. Mhm.
Naam.
Mhm. Wanasema kichango ni kuchangizana, sio?
Kichango ni kuchangizana.
Aise, mtazamaji, kama ulivyosikiliza mabingwa kutoka shule mashuhuri ya Rufin wamekueleza kwa paruanja kuhusu yale ambayo unaweza kufanya pale nyumbani. Na kabla hatujameza tama la maji, mtazamaji, hapo nyumbani ningependa kukuuliza wewe kama mzazi, umemtayarisha vipi huyu mwanao anapokwenda skuli? Je, yuko vipi? Je, akili yake imetulia? Swala la shinikizo rika ambalo limezungumzwa hapa ndani, je, umelitumia vipi ama umelishughulikia vipi? Kabla hatujatamatisha kidogo kipindi hiki cha sehemu hii yetu ya pili, ningependa kukuuliza kuhusu swala la uandishi wa vitabu kidogo tu, maanake naona hapa kuna vitabu Matopa kwa Matopa. Naona matbaa ya Spotlight ambayo ni mmojawapo ya ile matbaa ambayo imepiga hatua katika uandishi ama katika kufanya kazi mbalimbali za usanii. Vipi, naona pale kuna kurunzi ya insha na vile vile kuna taswira ambayo ni ya Wala bin Wala. Vipi, unaweza kuzungumzia nini kuhusu swala la uandishi wa hivi vitabu?
Kidogo kuhusiana na uandishi wa vitabu, ningependekeza wale ambao ni waandishi kidogo wanapiga msasa matini yao ili kusiwe na ule utofauti mkubwa ama utofauti, huyu labda anasema hivi, yule anasema vingine.
Naam. Naam. Mhm. I see.
Maanake kulikuwa na hili swala la kuhesabu sauti katika neno.
Mhm. Ah.
Tulikuwa tunasema awali ya kwamba unapata mwandishi mmoja anasema herufi ama ile sauti ikirejelewa
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
haihesabiwi.
Naam.
Mwandishi mwingine anasema ikirejelewa ni sauti nyingine imeongezeka, tunaihesabu.
Mhm. Mhm.
Naam.
Utapata kwamba sasa kuna wale wanafunzi maanake wameona kitabu kimepigwa chapa cha mwandishi mashuhuri, hivyo basi anazingatia hata kama ni si sawa.
I see. Labda nikukate kalimu kidogo, maanake mwelekezi wangu anaambia ni muhimu tumeze tama la maji angalau kidogo, alafu turegee.
Naam, asante.
Mtazamaji, tunameza tama la maji alafu tunaregea muda usiokuwa mrefu. Usibonyeze kidude, maanake tuna mengi ya kujaa na kupwaa.